Unashangaa nini? Mimi natoka jela hapa, nipo na ugwadu hatari. Kwa hiyo nisaidie Serengeti 3 na Kestolite 2 za kwenda kuanzia. Niko pale kwenye meza.
Nini?
Nipe Serengeti 3 na Kestolite 2 za kuanzia kwa sababu na ugwadu hatari, nimetoka jela sasa hivi hapa. Niko kwenye meza pale.
Ah, meneja bado hajafika, muda wake hata bado.
Hivyo unanielewa kweli? Nimekwambiaje nataka pombe mimi, pombe kwa sababu tayari nishadhulumiwa mwanamke mmoja na watoto wawili. Kwa hiyo nataka pombe nikapunguze mawazo. Niko kwenye meza pale.
Jamani, baba muongo huyu. Asi kakwambia anafika saa 2 au saa 3. Meneja analala kama podo, anafika hapa kama sio saa 6, saa 5. Kwani ulikuwa una shida naye gani?
Hivi wewe kichwa chako hicho ni memory card ama ni external? Nataka Serengeti 3 na Kestolite 2. Niko pale kwenye meza pale.
Ehe, kumbe unataka kazi. Sasa ujue nafasi za ubabeni zimejaa, ila kuna nafasi moja jikoni. Unajua kupika supu?
Umesikia? Mara ya mwisho. Nipe Serengeti 3 na Kestolite 2 na kupiga makofi sasa hivi, umesikia? Nakwambia mara ya mwisho tena. Nataka Serengeti 3 na Kestolite 2. Niko pale kwenye meza. La sivyo nitakukata makofi mshenzi mkubwa wewe. Umesikia?
Unasemaje?
Unasemaje kuhusu mimi? Nilikuwa nyampara nikakuzeesha sasa hivi.
Sasa sema kupika supu hujui, basi chukua sehemu ya usafi. Unaweza kuamka saa 11.
Zandima. Namba bia hizo mbili Kilimanjaro.
Nini?
Bia mbili nipe.
Eh?
Bia mbili naomba.
Sifahamu mimi mwenyewe ndo kwanza nimeanza kazi na siku ya pili. Kafanyaje kwani?
Sijakuulizia mtu, nahitaji bia, kinywaji, eh? Nahitaji kumwagika.
Nimesha kuelewa. Sasa inabidi ukae pale alafu msubiri bidabida yake yule shift yake ile asubuhi. Wewe msubirie, anakuja muda sio mrefu. Sikakuta pale hajakurudishia chenji yako ya bia. Ndio tabia yake, msubirie hapo. Kasemaje kwani huyu kasemaje?
Huyu anataka pombe, mpe Kestolite 4 na Serengeti 9.
Nini?
Nitakupiga vibao wewe mshenzi wewe.
Huyu naye huyu bwana mambo yake kama kiswaswadu. Kwani kasemaje?
Kichwani kuna nyuki? Eh? Sikuelewi dadangu, mimi nimekuagiza bia mbili Kilimanjaro, eh?
Unataka chakula jikoni, mletee supu ya kongolo.
Aya.
Kiukweli umenifurahisha.
Kweli.
Yeah.
Umeenjoy.
Sana.
Pia.
Ya nguvu tena mama yake.
Hata mimi nimeenjoy.
Kweli?
Sikutegemea kama nitaenjoy. Yaani yuko mwepesi, tena mwepesi kupita kiasi. Unajua?
Na tunavyopenda kusikia. Sweetheart.
Hey baby.
Mambo.
Poa.
Fresh.
I miss you.
I miss you too, mami. Vipi, mbona hupokei simu yangu mpenzi wangu?
Sikusikia ikiita.
Nimekupigia sana mke wangu, nimekupigia sana.
Na vipi? Mbona umewahi kurudi?
Nimerudi nyumbani mapema. Lengo langu kupigia simu ilikuwa nikukumbushe kuhusu kutumia vile vidonge vya ukimwi ARV. Sasa nilipoona upokee ikabidi nije nikwambie, kwa sababu najua mke wangu una mawazo sana. Sasa cha msingi usiache kutumia vile vidonge, kwa sababu kupata ukimwi sio mwanzo wa kufa, bali ni mwanzo wa maisha mapya mke wangu, sawa?
Najua mume wangu na mimi nimeridhika na hii hali kwa sababu nafahamu kuna magonjwa makubwa tu duniani tofauti hata na huo ukimwi. Najua tukifuata masharti ya daktari tutaishi.
Habari yako? Habari. Kumekucha, dawa hiyo.
Kenya, Tanzania.
Kenya.
Kenya. Sasa hapa chenchi sina.
Nakuchukulia afu nakuja.
Leta hizi dawa kwanza, katafute chenchi alafu ndo unani.
Sasa si naenda kumeza mara moja afu nakuletea.
Shemeji vipi?
Salama shem, vipi?
Safi.
Vipi unauma wewe au mtoto?
Ah, mnaweza tuko salama. Na shida kidogo wewe.
Ah, sawa. Ah.
Naomba pedi.
Dede.
Naomba pedi.
He. Sisi hatuuzi.
Kwani anataka nini? Anataka nini?
Vitu vya ajabu. Anataka vidonge vya kutoa mimba.
Aya, we dada wewe. Mimi ndo nimekuambia hivyo.
Silazimisha, kwa lazima. Sishakwambia hatuuzi au mpaka nikuitie polisi.
Shem, watu wanatafuta watoto, wao wanataka kutoa mimba.
We naye unamtetea upumbavu. Sasa mbona unamtetea habari za kijinga? Eh? Wewe hujui kama kutoa mimba ni dhambi kubwa, eh? Huyu anafanya dhambi ambayo hata shetani akisikia anaanza kutafuta kwenye daftari lake, alafu aioni. Hizi dhambi nyingine wanadamu mnajitungia. Shetani mwenyewe kashawashindwa.
Mimi namtetea wakati namwambiaje hilo swala, serikali pia inakataza kutoa mimba. Wewe unataka kutoa mimba ya nini hiyo? Umebakwa mpaka unataka kutoa mimba? Au mimba ni ya nani?
Shem, sio hivyo. Kuna kitu mimi nataka, dada nipe kitu ninachokitaka lakini.
Tena kwa taarifa yako nikwambie, shetani siku hizi kashaokoka. Watu wanafanya dhambi wanabuni kichwani, siku hizi watu wabunifu wa dhambi hao. Hey.
Mimi niko upande wako kwa sababu haiwezekani mtu atoe mimba. Eh? Mimba anataka kutoa mimba kwa swala anataka kutoa mimba, mshenzi mkubwa huyu. Unataka kutoa mimba ya nini wewe?
Ha. Kumbe mimba ya kwako. Ha? Sasa si mzae tu. Eh? Unaogopa nini? Kwa sababu sura yake mbaya. Kwani wakati unakula hela zake ulikuwa uoni kama sura lake libaya?
Mimi na sura mbaya wapi mshenzi mkubwa huyu naye? Mimi ni handsome, mtamu tu unajua mimi ni handsome. Una sura ilivyo mbaya kama tapishi ya paka mbwa huyu.
Huyu naye anasema nini sasa eh? Wewe na wewe watuhumiwa, mimi nyie na chukulieni mashtaka na apelekeni polisi.
Shemeji, mimi nimeona aibu tu kuongea mbele yako. Mimi nataka pedi.
Pedi.
Mmekubaliana eh? Afadhali mwaya za tu, hata kama sura yake mbaya. Mtoto ni mtoto mwenzangu. Kwanza watu wenye sura mbaya ndo matajiri duniani, ila wazuri hawanaga hata bahati. Mungu akishakupa uzuri inatosha, akupe hela za kazi gani?
Yaani mwanangu hapa sasa hivi ndo naamka hapa. Yaani jana nimekunywa pombe mpaka nikahisi macho yanakuwa na makengeza.
Nilijua tu, sio kwa ile zilizoondoka nazo jana. Kwa mimi nimekuwaje?
Mimi tena niende, mimi tena nimpeleke wapi?
Ha?
Wacha pale pale KB. Watu wanajizolea watu wenyewe na marude yao. Nini baba?
Mwanangu.
Ah, baba sasa
Kumbe kitaa chenu kuna mademu wazuri namna hiyo rafiki yangu.
acha huyo, yupo sister yake ndo noma hatari.
Eh?
Lakini shida demu muona asikii kiziwi.
Asikii?
Ah, demu asikii.
Uongo bwana.
Nakwambia kweli asikii, unaona mcheki ni shida. Sasa acha huyo hatari huyo.
Yeye na tabia mbaya, nimewasikia mnanisema, sio tabia nzuri.
Wasikia?
Ndiyo, kwa nini mnanisema? Mimi napita, je, mna kazi ya kunisema?
Hamna, yeye alikuwa anasema kwamba wewe ni mzuri, kwamba umependeza, hizo nywele zako jinsi ulivyochana, sura yako na jinsi ulivyovaa kipedo chako, wewe ni mzuri.
Unamuona huyu rafiki yako ana matusi sana, mwambie sio vizuri, ananitukanaje mimi? Chizi mwenyewe unaniambiaje mimi chizi? Mimi na wewe tusimame pale barabarani, alafu watu waseme nani chizi, chizi utaonekana wewe.
Dada huyu hajakutukana na hajasema wewe chizi, anasemaje? Wewe ni mzuri jinsi ulivyo hivyo, nyonyo hilo shepu lako wewe ni mzuri.
Unamwona huyu ananiambia mimi kibonge eh? Ndiyo sawa, lakini mimi sio kibonge hivyo mpaka wa kuanza kutukanwa, au kwa sababu mimi mtoto wa kike siwezi kupigana.
Sikia nikwambie, hatuja kutukana chochote, ila tunachokisema kwamba wewe jinsi ulivyo rangi yako hiyo, jinsi ulivyo mfupi, hiyo nguo yako ulivyoivaa, yani umeendana nayo kabisa copyright.
Mimi nimeomba kuwa hivi eh? Mungu mwenyewe ndo kaniumba mimi hivi, nipo hivi.
Huyu hakutukani, yeye anakusifia jinsi wewe ulivyo, yani kwamba Ulivyo shepu lako hilo nyonyo hilo eh? Kwamba mzuri, yani hakuna kama wewe.
We Koba, uko unafika mbali, unanikosea, unanitukaniaje baba yangu? Eh? Unafika mpaka kwa wazazi, unanikosea hivyo, sijapenda hata kidogo. Mama yangu mimi wewe unamjua. Eh? Unamjua mama yangu mpaka unamtukana.
Sister.
Unanitukaniaje mama yangu?
Sia.
Huyu kavuka mipaka bwana huyu.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie. Hajakutukana. Eh?
Mwanangu, yeye mwenyewe kumbe kitumbua cheusi. Akia Mungu tena kitumbua cheusi.
Kumbe kuomba msamaha unajua. Hizo sasa ndo nidhamu nzuri. Na wewe unajua kukosea na kuomba msamaha. Mimi nimekusamea maisha.
Kwa hiyo kitumbua cheusi ndio msamaha nimekuomba.
Nashukuru kwa kuendelea kuomba msamaha. Hivyo ndivyo inavyotakiwa, lakini huyu neno samahani kwake hajui.
Ha?
Kwa nini anakuwa ombi samahani huyu mjeuri? Haya, bye.
Ah, bye.
Karibu kwetu pale. Babangu yule bonge anaopika vitumbua.
Ah.
Utakuja.
Haya.
Haya, karibu, ila usije na huyu. Huyu mwenzako mjeuri, hana nidhamu, nidhamu yake mbovu.
Haya kitumbua cheusi.
Haya kaka, bye.
Haya.
Haya bye.
Du, kweli kitumbua cheusi.
Amina, tunaendelea. Mungu aliona Adamu apendeze akaa peke yake, akamtafutia Hawa ili akumfariji. Adamu alikuwa mkiwa, Adamu alikuwa hana mtu wa kumfariji, alikuwa mnyonge, alikuwa hana mtu wa kumliwaza. Ndio maana leo hii bwana huyo ametafutiwa mtu wa kumfariji. Ukimwangalia binti huyo, binti amependeza.
Sitaki, sitaki. Pilipili mtama na pilipili manga. Kwa nini weke kwenye kachumbari? Kwani pilipili mbuzi hakuna? Eti wifi. Pilipili kichaa mmekosa, mmekosa.
Hebu kaa kimya wewe.
Eh?
Ujue uache ujinga wewe.
Nakupenda pia.
Baba, kwani ulitafuta ama ulitafutiwa?
Nilimpata mnadani mchungaji.
Ndio maana ukisoma wimbo ulio bora unamsifia mwanamke, unamwonyesha mwanamke sifa zote alizokuwa nazo. Kila kipengele cha wimbo ulio bora unamsifu mwanamke, mwanamke mrembo, mwanamke mtanashati, mwanamke mpendwa na wengi, lakini sio huyu. Unamwambia hiki, anakujibu hiki, pilipili mtama wapi na wapi. Mimi nimekuja kufungisha ndoa kwa mamlaka niliopewa, ninaweza kuharibu hii ndoa sasa hivi. Huyu akawa nani gubegube, huyu akawa mtu asiyejulikana. Sasa hivi nitaharibu. Ninarudia tena na naomba mnisikilize. Naanza. Bwana wewe umekubali kumuoa binti huyu?
Niko tayari, lakini kwa swala la kuivunja nitakuvunja wewe kabla ya kuvunja ndoa.
Hebu na wewe niache mfuto hapo. Mimi msimamizi wangu ni Mungu, wewe huyu hapo. Tunaendelea. Binti, uko tayari kuolewa na huyu bwana?
Hapa. Huyu leo si nilikuvalisha pepa zile bado ushajikojolea tayari.
Ujue uache ujinga wewe.
Eh?
Unaona? Nina mamlaka ya kuharibu hii ndoa na kuivunja. Na kuuliza mara ya pili. Naulizaga ni mara tatu. Uko tayari kuolewa na huyu bwana?
Abda. Kwani kasemaje huyu? Huyu anasemaje?
Pascalina, kama alivyosema mchungaji kwamba kwa utoto wake mtakatifu, ila mimi nasema kwa utoto wangu mtaka vitu. Uko tayari kuolewa na Victor?
Aku.
Mara ya pili, uko tayari kuolewa na Victor? Kwa mara ya tatu, hauko tayari kuolewa na Victor?
Eh? Niko tayari. Niko tayari.
Mchungaji, tuendelee.
Kasemaje?
Acha ujinga wewe.
Pea mwenyewe.
Mshenzi mkubwa mbwa huyu.
Nakupenda pia.
Kwani hapa hamna ndugu wa mwanaume? Isije kaa kama mmejileta kimzamzaa tu, mmekuja mmejileta hapa hamna ndugu. Baba, ndugu wako hapa.
Anasemaje?
Wewe ndio ndugu. Sharon.
Mchungaji, waendelee. Sisi ndugu zake wote tumeridhia. Mbea kama nini wewe, sijui upoje. Sasa maswala ya kudanga unaleta kanisani ili lisiolewe. Ndio bado umezalisha watoto watatu na bado upo kwenu.
Sumwache sini yeye ni kiwanda hicho, acha azae.
Kwa mamlaka niliyopewa mimi nimeshindwa.
Asante mchungaji, asante sana kwa kutufungisha ndoa bibi na huyu bwana wangu. Sasa hivi bibi ni mme wangu. Kibagulie sio cha bazi.
That you never been. But I wake up and hell nothing's wrong. Just get ready for work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, dirt,